Nimechoka kuendelea na safari isiyokuwa na mwisho.
Vumilia, bado kidogo.
Eti vumilia. Nimechoshwa na nyimbo zako za mapambio. Kilaka. Nashindwa kutamba mbele ya halaiki kwa sababu sina haki.
Haki? Kivipi?
Ndiyo, sina haki. Unahisi naweza toka mbele za watu nikasema nina mume au nimeolewa? Hilo haliwezekani. Bali nitasema nina hawara tu.
Somu, ina maana umesahau ahadi zako? Hii ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini hii usisahau kuweka katika kisanduku chetu.
Maagizo yote umenipatia, lakini hii ni lazima ifike kwenye kisanduku.
Haya basi wewe wahi, eh.
Haya.
Haya.
Habari brother.
Bana safi.
Hebu naomba nyanya shilingi 400.
400.
Nyanya mzuri.
Ah, ndo msimu wake.
Ndo msimu wake.
Hii nyanya ya Iringa hii.
Ah, Iringa ndio naona sawa sawa. Zinapendeza ise.
Hii haiozi.
Haya, asante asante bro.
Bana karibu sana.
Haya, kazi njema.
Wenyewe ndani humo. Somo wenyewe. Ma. Yaani muda wote nagonga umekaa ndani tu. No. Ha? Sikiliza kijana. Mimi kama nisafiri nishachoka sasa. Maana nasubiria gari kutoka Masasi kwenda Newala. Ni.
Lakini muda mwingine unatakiwa kutumia njia za shortcut ili ufike mapema.
Una maana gani?
Fungua hilo begi. Hizo ni bangi.
Bangi?
Hiyo ndio inaniweka mimi mjini. Ni biashara ambayo inaweza kupa pesa kwa muda mfupi na ukatimiza swala lako.
Ina maana huu ndio msaada wako, si ndio? Ina maana unataka nikafie jela, si ndio?
Muda mwingine kubali kufumba macho ili uweze kuruka shimo. Unahisi mimi sijui jela? Na miaka zaidi ya 10 naifanya hiyo kazi na inanisaidia. Sasa basi, kama uwezi kubali kuitwa ex au shemeji, mwache Swaumu aolewe na wanaume wenye pesa. Acha kulialia.
Za kuadimika.
Nilitoka kidogo kikazi. Mambo mengine vipi?
Tunamshukuru Mungu kwa uhai wake.
Naona kifaa kipya.
Ni rafiki yangu yule, aliachana na wala yake, kwa hiyo naishi naye.
Aha. Fanya masuala basi.
Usijali, ni uzito wako tu.
Kwa mgumu sana kutunza vitu wenyewe mwenetu.
Oya busha. Vipi babu? Bora tuzia mazingira afu ile namna gani vipi kinyonge? Umezulumiwa nini?
Swaumu kaka amesahau kuwa alinifanya kuwa shimo la upendo kwake. Nashindwa kuwa ardhi iliyokamilika kwa sababu udongo wangu aliutawanya. Swaumu kaniacha, kaamua kwenda kwa mwanaume mwingine.
Da. Da. Yaani mimi mwanangu nikajua unasimulia hadithi za mimuvi ya kutisha nini ya kina Rambo, kina John Cena, mwanangu mimi unasimulia hadithi za mapenzi. Acha zako babu. Hamnasemaje wanangu?
Alizindua
Wewe sikiliza nikwambie mwanangu.
yani kinoma noma.
Sikiliza nikwambie, sikilizeni machizi. Sikilizeni machizi. Huyu haelewi. Huyu haelewi. Akikupenda mama inatosha babu. Achana mapenzi kabisa, afu kikaa na sisi habari za mapenzi hatutaki mwanangu. Wewe chukuliaje wewe?
Alafu chote pigo kama hizo. Kingine chote stori zako za kina Sharukani hapa.
Zingua mwanetu.
Ajifanya.
Lakini ulisema utanioa.
Sina muda wa kuoa mwanamke. Nipo tayari kingono na mwanamke, kwa sababu nimeumizwa sana na mwanamke. Toka! Toka! Toka!
Hakika umeniweza. Sikutaraji kama siku moja nitakuja kukeuka sheria za nchi yangu, lakini wewe ndo chanzo Swaumu. Sikuwa na njia mbadala ya kupata pesa, niliamua niuze bangi ili mradi niweze kupata pesa ya lakini yote kwa sababu nilikupenda sana Swaumu. Asante kwa kunisurubu. Nimefurahi kukuona kipenzi.
Kwa utamu mashallah, una shaini kijungu ndo balaa, ndo balaa. Waini nisishikwe na tamaa, nimebaini we mrembo unanifaa, unanifaa. Wale wapiga majungu kazi wanayo, tukeshe tumwombe Mungu atulinde nao. Watasema hadi vya uvungu ndo kazi yao, tuishi kama wazungu tusiwe nao. Ukinitenda ntaumia vibaya, ukijaniliza nitagwayagwaya. Ukinipenda nitakupa himaya, tucheze vangape kuna kibwaya. Would you be my wife?